Uchumi wao uko wana Simba unajua wanaswaumu kweli.
Sikiliza.
Sio wanaswaumu mashabiki tu. Huyu anajilezaleza.
Hebu mwambie.
Madunduka wanaswaumu kuanzia kwenye uongozi mpaka kushuka kwa mashabiki wao. Levels hazidanganye. Mwangalie Ghalibu anavyotumia, alafu mwangalie bosi wao anavyotumia. Matumizi ni tofauti. Ghalibu unamuona hata duniani huko kwenye kupiga piga mapicha na wanyama pori huko, China wapi huko, yani unamuona anaenda kwenye mataifa anakula raha. Huyu bosi wao huyu mchovu. Nenda kwa Engineer Hersi. Hersi ndege unaweza kusikia leo yuko Ivory Coast, AFCON yote kashuhudia hii. Hamna kiongozi hata mmoja Madunduka kaenda kwenye AFCON zaidi ya semaji kapelekwa
Kiwaya ana jambo.
na Privadinho. Subiri nimalizie. Semaji wao wenyewe kapelekwa na Privadinho huko kwenye AFCON kaenda kuchungulia mechi moja.
Bwana Ameliaje?
Hiyo nakupa mimi.
Za nani?
Oh, sasa wewe Privadinho shao nafikiri mchezo utamfananisha na semaji lao yule. Yaani yule kapelekwa pale na Priva ndo kampeleka Mediali akaangalie AFCON hata mechi moja aoshe macho. Viongozi wa Young Africans ukikataka kukompea hawa si kina Shabalaka si nani hawa wanaswaumu wengi wanaswaumu. Huwezi kukompea na viongozi wetu wakina, yaani huwezi kukompea wale wabunge, huwezi kukompea na hawa wakwa wao. Hawa wewe sio unaona kiongozi mbunge kwenye bodi yao pale.
Kiwaya mbona kama
Unaye mbunge pale kwenu? Mimi ninaye Gulamali mbunge pale kwenye.
Mbunge si mbunge hamna, mbunge hamna, ila tuna kiongozi wa serikali.
Sasa utamtoa wapi hao wanaswaumu? Nani?
Tuna kiongozi wa serikali ambao serikali inamtazama.
Jaribu tena hapa kazi wapi?
Sijaribu tena.
Jaribu tena hapa kazi wapi tena?
Yule si kiongozi wa serikali, nyinyi hamjui kama siasa kaishika mkononi yule.
Bwana wapi yule mfanyakazi wa Mohamed?
Umeona? Alafu isitoshe yenyewe juzi hamjamuona bosi kwenye maji kule anaelea kwenye maji.
Yule anafanya kazi kwa Mohamed Dewji.
Alikuwa kwenye maji.
Hajamuona bosi, kwa hiyo wewe kiongozi wao anaweza kuelea kwenye maji?
Ulimuona bosi wao kwenye maji kule.
Sasa tajiri mwambie engineer kaka siku ngapi duniani Paris?
Mo.
Nilimuona, lakini ukiwa compare na engineer, engineer anakula bata.
Bana swaumu.
Engineer anakula bata.
Sio bata, bosi wetu sisi namba 4 Afrika, namba 4 tajiri
Kutumia hawezi.
Bilionea bwana.
bilionea yule bilionea.
Kutumia hawezi.
Sio kutumia hawezi.
Yaani anawekwa kwenye makaratasi na yale makaratasi anawekwa yule tajiri wao.
Yaani yule GSM bilionea wapi? Yuko nafasi ya ngapi?
Makaratasi, wewe nisikize mimi.
Hatujamuona bilionea. Wewe sikiliza Godi.
Wewe ngoja, ongea ukweli, ongea ukweli.
Nisikilize.
Tajiri yenu na Bakhresa nani anamwamala?
Tajiri wetu na Bakhresa. Bakhresa sijamuona kwenye grupu.
Sasa wewe si ndio ujue ile michongo, ndio ujue ile michongo.
Sijamuona kwenye sio michongo. Sikiliza namwambia huyu.
Maviwanda alionayo Bakhresa ni hela,
Mwambie.
Namwambia huyu tajiri yetu kawekeza kila mahali.
mitimu, wapi?
Kila mahali kawekeza. Alafu sio huku tu, kawekeza mpaka nje huko.
Sawa dogo wewe kuletea sawa dogo.
Ndio maana anakwambiaje ukiwa na hela hata kwenye maji unaelea.
Hivi kwenye mwenye hela anakuletea sawa dogo? Ngoja, mwenye hela anakuletea sawa dogo.
Mwambie ampeleke engineer kwenye maji kule.
Mwenye hela anaweza kuletea sawa dogo au mwenye hela anaweza kuletea Baba Kasali, Baba Kasali.
Atoboi. Sasa
Mwenye hela lete watu.
na sasa hivi kasemaje tajiri nampa za ndani. Japo siri unajua kuipeleka kwa nani? Nampa za ndani. Sasa hivi tajiri kasema huu msimu ukiisha tunasajili wachezaji ambao tunajua huyu kashacheza Ulaya. Ndio level ambazo tunaelekea.
Wa EPL ya.
Huyu kashacheza Ulaya tunamleta huku.
Kisha fanya hivyo.
Mimi si ndo nakwambia nyinyi mmefanya mmemsajili
Gaeli Bigirimana.
Wa ligi kuu kama
nani?
Gaeli Bigirimana.
Biligilima yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi?
Kacheza ligi kuu ya Uingereza.
Yule wa mchongo Uingereza kati alikuwa anabeba mizigo Uganda yule. Hii yule alikuwa anabeba mizigo Uganda.
Nimemletea Saidon Ntibazonkiza kacheza pa.
hebu tuambie alikuwa anabeba mzigo
Nimemletea Saidon Ntibazonkiza.
Uganda alikuwa anabeba mizigo. Alivyokuja hapa alikuwa na miaka mingapi hajacheza mpira? Bigirimana alikuwa na miaka mingapi? Sema ukweli. Miaka mingapi alikuwa hajacheza?
Profile yake, unajua profile ya Gaeli Bigirimana?
Sasa kwa nini sijue? Nimeanza kumfuatilia yule alivyotoka kucheza kule sijui wapi.
Kacheza EPL.
Kaja kubeba mizigo Uganda.
Alafu nimeleta chuma kingine. Saido Ntibazonkiza nimemleta akiwa ametokea Ufaransa. Hao wamemchukua akitokea Geita. Sisi tumemchukua kutokea Ufaransa.
Ule mchongo tumempeleka kule kwa mchongo.
Si unaelewa? Yaani hiyo ni mikakati ya Yanga. Sisi tushafanya sajili nyingi sana. Hata Asumani Machupa sisi tulichukua kutokea mbali. Yaani tulimtoa hapa kwa Madunduka tukampeleka Ulaya tukamrudisha.
Godi. Kuna chuma wamekisajili nasikia kina balaa. Achana yule Bakasari yule.
Chuma gani? Nani?
Sio kina balaa tu.
Joe nani?
Kina balaa yani kilo 1.5.
Ana balaa, anafunga mpaka usingizi.
Yani kama ni 150%.
Ile Michael nani yule?
So anafunga mpaka usingizini, anafunga mpaka ndotoni. Usingizini unakuwa umelala mpaka ndotoni.
Yule nani Michael nani? Anaitwa Michael nani? Michael Jackson au Michael nani? Yule. Si ndio yule ambaye alikuwa anapiga piga vikontrol juzi kapandisha vitaiti juu.
Sio Michael Jackson. Sio Michael Jackson, yule anaitwa mtaalamu.
Si ndio huyo? Si ndio huyo alipandisha vitaiti juu juzi? Sasa vile vidanadana si hata Shibobo alikuwa anapiga. Wewe Duncan Nyoni hapa alivyosajiliwa mnaikumbuka video yake? Nani akumbuka video ya Duncan Nyoni hapa? Alikuwa apiga danadana, anatambulishwa apiga mpira hivi nini anaonekana bonge la Duncan Nyoni, Shibobu wametambulishwa, yeye unaweza kuogopa.
Mimi labda nimwambie. Sikiliza Godi nikwambie.
Kwanza Shibobu ndo alitisha zaidi kwa sababu kwanza alikuwa niga hatari.
Godi.
Alafu anapiga danadana control hadi kwenye anapiga control hadi kwenye maji.
Shibobu kuingia uwanjani. Shua boy anapindulia hapa anapiga pale.
Subiri nikwambie.
Kwa hiyo hawahofi, hamuhofi mchezaji.
Ukishamuona, subiri mwambie, ukishamuona mchezaji kashapandisha kaptula juu pa.
Alafu wewe mbona kama umetuonea gele?
Ogopa. Kuonea kile nini?
Imekuwaje hapo umeweka Tanzania na?
Hii si Tanzania.
Yaani kwa sisi tuliweka jezi yetu bendera ya taifa
Ila tajiri yao si alisema,
Hii Tanzania.
ulikuwa unaumia sana.
tajiri alisema inabidi na bendera ya Tanzania.
Baada ya kuona kwenye jezi ya Yanga sheria ngoi.
Sio baada kuona.
Make mwalimu nimemwona, mwalimu yuko wapi?
Kwani hii na jezi Yanga hivi ya kwanza kutoka.
Mwalimu yuko wapi? Mwalimu yuko wapi? Lova mwalimu ndio yenye Tanzania ya kimataifa ile. Ile ndio ina Tanzania official.
Hii na Tanzania ina T kabisa na bendera, yani kaweka nani?
Kaweka nani? Kaweka Sunderland.
Sasa Sunderland mnyama. Sasa yule ndo mbunifu wa kwanza duniani kutokea.
Jo kigelegele.
Samahani kwa kuingilia.
Kipige kwanza. Kipige kwanza.
Samahani kwa kuingilia katikati. Unajua hawa huwa wanalazimisha tu waendane na sisi. Sasa hapa mimi naona tunaonyeshana logo sijui nini. Sasa sisi tunasema daima mbele.
Nyuma mwiko.
Na nyewe mnasemaje? Sema tu, toa sauti.
Nguvu moja, nguvu moja, nguvu moja.
Tutakutunzia siri, toa sauti.
Nguvu moja.
Haya. Basi kila mmoja, haya mimi logo yangu si ndio hii? Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Haya, na wewe naomba unionyeshe hiyo nguvu moja.
Nguvu moja hapa tuje. Kwa sababu nguvu moja ni kauli mbiu. Kauli mbiu huwezi kuiweka kwenye logo.
Naomba unionyeshe.
Kauli mbiu,
Acheni janja janja, na unapokamatika we kubali.
subiri. Unajua, subiri kwanza nikuulize swali.
Tutakutunzia siri.
Nakuuliza swali.
Mimi nitakutunzia siri, sio kilopolopo.
Sawa.
Nguvu moja hapa iko wapi? Acheni ujanja chupi chupi.
Hii subiri kwanza. Umeona hapa juu pameandikwaje?
Iko wapi nguvu moja? Iko wapi?
Simba Sport Club. Subiri nikuulize swali. Unaelewa maana ya nguvu moja?
Iko wapi? Iko wapi sasa?
Swali. Unaelewa maana ya nguvu moja?
Baba unasema?
Nguvu moja ni umoja.
Unasema
Umoja huwezi kuweka kwenye sehemu moja. Si, yaani umoja, yani kitu kimoja.
ligi inaanza lini? Watu pate vibe, watu tuvaibike baba.
Tuseme Yanga mnacheza na Housing kwenye Azam Federation Cup.
Yes.
Mmejiandaa?
Sisi tumejiandaa kama mashabiki, kama timu yetu, siku zote sisi huwa tumejiandaa. Na nina imani game hiyo sisi tuna, hata anayekuja kucheza na Yanga anakuwa anajua kabisa yeye anaenda kupigika. Isipokuwa kwenye mpira lazima kuwe na sheria kwamba lazima ucheze. Na kama ni lazima acheze, basi ajiandae aje, anakula chuma anatoka, sisi tunaangalia mbele. Yote kwa yote, hawa wewe ndugu yangu wewe tulia. Wewe pambana na hali yako. Sisi sasa hivi ni mwendo wa nyama, itonge nyama. Tunapiga Azam Federation, tunamalizana naye, tunaikaribisha ligi hapa, anasogea hapa, mambo ya leza nini hizi, macho yanakuwa mekundu bila sababu, na yenyewe
Wale Yanga wenyewe wanasema kwamba kipindi wameanza kujiandaa nyinyi mnazurura tu. Hamna wachezaji AFCON lakini mnazurura tu. Ligi inarejea sasa, pressure isije mkafa kwa pressure nyinyi.
Unajua nilichomuelewa kocha wetu hana pressure. Ana uhakika na anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wameshatangulia mazoezini mapema, sisi tumetulia. Unajua mtu akiwa hana pressure, hana wasiwasi. Na subiri, subiri, subiri.
baadaye mnaanza amina kukabia kwa juu, baadaye mnaanza kusingizia wachezaji wanawapiga misumari wenzao. Sisi tunajiandaa kwa vitendo, tumeshaingia kambini, wewe unakula misele, baadaye unaanza kuwapa dhambi watoto wa watu.
Sisi tumechukua misumari dume sasa hivi. Wewe ukipiga msumari unakutana na zege. Mimi labda nawaambia siri moja.
Nani leo?
Wachezaji ambao sisi tulikuwa tunawaleta wanapigwa misumari, wanahamia upande wa pili. Sasa hivi kitu tulichokifanya, tumechukua watu ambao wameshapigiliwa zege. Ukipiga msumari wa zege unavunjika. Nawaambia kabisa, hawa watoto wenyewe wa ndani, hawa watoto wenyewe wa ndani ambao tumewasajili, hiyo ni zege tosha.
Make kwanza poncheke. Make kwanza poncheke.
Kwa hiyo naambia zege ilishakauka.
Wewe umemwa ninong'oneze. Sema tu kweli. Kati ya hivi kwa akili yako tu ya kawaida, sawa, wewe hauna professional coach, hauna nini. Hivi kweli yani unaamka tu pap, unaambiwa Moses Phiri hayupo. Unaamka tu pap,
Ambaye huyu nakikumbuka mechi ya dabi ambayo tulikutana ya ile ambayo ya Kibu Denis. Alileta mbwembwe nyingi sana, nikamwambia lazima nije kulipa kisasi. Alipokuja kwenye mechi ya Tabulele nikamwambia kaa kitako hapo uangalie boli na mimi leo ujue namna gani nimekuandalia dozi nzito. Nimempiga chuma 5, wallahi na hapa. Tangu nimempiga 5-1 mpaka leo ndo namtia machoni. Yaani leo nimemkamata hapa Mlimani City.
Alikuja kunywa supu, naomba naye kwenye supu.
Alikuja kunywa supu kweli. Alikuja kwenye supu Alafu akaja na kwenye event gani ya bango?
Alikuja.
Hivi ulikuja kwenye bango? Bango hujasogea. Zanzibar pia hujaja.
Sijaenda Zanzibar.
Basi ndio hivyo bwana. Yaani kijana wangu.
Pumzi ziliniishia.
Lakini leo nafurahi nimemuona. Tuko mashabiki wa Simba na Yanga. Unajua kuna kitu kimefanyika katika bonanza la Bunge Bonanza. Wamefanya kitu kikubwa kwamba utani wa jadi unaendelea nje na maisha mengine yanaendelea. Leo tumekuja kwa ndugu yetu hapa Gameland, tumekichafua mashabiki wa Simba na Yanga.
Ndio tunadumisha ule utani wa jadi, tunaendeleza utani wa jadi, lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia pale kwenye dakika 90. Ndugu yangu, umepima weight hapo kilo unazo ngapi?
Nazo 70 sasa hivi.
Huwezi kuwa na 70. Mimi naweza nikauomba sasa hivi.
Namtisha uzito.
Kwa mzee Makoto una ngapi?
Mimi nina 96.
Sana kama 96 kiwalo unakuwaje na
Zimezidi sana. Wewe unawezaje kuwa na 70?
Si ana 96?
Mimi nina 78.
Au unaona?
Yani hizo 78 ninavyokuambia, yani ndio nazidi kuongezeka.
unamaanisha nini kwenye kilo hapo?
Huyu unajua kama wiki mbili hizi naona kama kaongezeka hivi kwa sababu ya hakuna pilika pilika za ligi kuu. Ligi imesimama. Kwa hiyo huyu nina uhakika mechi zikianza tu atoboi.
Bwana wale. Nasikia mnataka mkimbie Dar es Salaam bwana.
Tutaka tukimbie. Kuna mambo wanatufanyia fanyia tuelewe sasa. Tutaka tuhamie huu mji kwa sababu naona huu mji sasa, lakini kule wengi wataenda, wengine hawataenda kwa sababu mbali mbali. Mimi ningeomba labda waturudishwe huku, kutupambanie huku huku. Viwanja vipo, uongozi uangalie, wajaribu kutengeneza mazingira mazuri, tubaki huku huku kwa sababu kule mashabiki wengi hawataenda kutokana na hali ya uchumi, si unajua? Kule uchumi sio.
Na mashabiki wa Simba wanaswaumu.
Uchumi.
Anaposema hivi, yani wana haki. Ujue madunduko ukawapeleka Zanzibar, uchumi wa kuishi Zanzibar hawauwezi. Hawa hali yao ni ngumu.
Kumbe nimeelewa. Kwa mzee Makoto kumbe shida yao ni uchumi.
Uchumi, na ndio maana hata katika mashindano haya ya Zanzibar juzi ya Mapinduzi, kama ulishuhudia, Godi aliendelea kuwepo mpaka baada ya sisi kutolewa.
Na mpaka timu imeendelea na mashindano Simba.
Mpaka timu imeendelea mashindano Godi yupo, lakini hao wenyewe
Kwa hiyo shida sio Zanzibar, nauli za kwenda na kurudi.
Naam, naam.
Issue iko hivi.
Wanaswaumu, madunduko wanaswaumu.
Issue iko hivi, unajua uchumi tunatofautiana. Binafsi mimi sina uwezo wa kwenda kukesha Zanzibar. Mechi nani wanacheza, wanaamka tunakula kule gharama, Zanzibar gharama. Wewe mwenyewe si umeona kule gharama, lazima uwe na hela.
Na lazima uwe na maokoto. Sasa una mzee wa maokoto.
Kwa sababu si wengine tunaangalia niende nisiende.
Sasa
Ukiona uchumi hauruhusu siwezi kwenda. Umeona? Kwa hiyo ndio maana si mashabiki wengi wana hali ya chini, mashabiki wengi wa Yanga, wa Simba wote hali iko chini kidogo. Kwa hiyo tukirudishwa huko Dar es Salaam uwanja tutakuwa tunaujaza.
mashabiki wa madunduko. Mashabiki wa madunduko.
Na kingine kutokana na hali ya timu ilivyo, uende ukamtoe shabiki umpeleke kule ni mtihani kwa kweli.
Yaani kutokana na hali ya timu ilivyo, timu ikoje yani?
Mbona wamesajili?
Tumesajili ndio.
Wamesajiliwa bei gani?
Tumesikiliza.